Dada Balke, wewe umefahamiana na Arafa kwa muda gani?
Ni zaidi ya miaka 8.
Zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo urafiki wenu una zaidi ya miaka 8.
Ndio. Ndio.
Na nini kiliwakutanisha na Arafa? Ni masomo, ni shule?
Hapana, sio masomo wala sio shule. Tulikutana tu mitikasi, tukatokea kuwa marafiki, nyota zetu zikaendana.
Kwa mlikuwa kwenye mihangaiko ya maisha mkakutana.
Ndio.
Lakini sio rahisi sana. Tunakutana na watu wengi sana. Nini kiliwakutanisha nyinyi? Yani story gani iliwakutanisha kwa mara ya kwanza na Arafa ukazungumza naye?
Maisha.
Biashara, mlikuwa msikitini.
Hapana. Hapana, Arafa alikuwa ndo anaingia chuo, mimi nilikuwa nishamaliza.
Arafa alikuwa anaingia chuo afu unamaliza.
Ndio.
Kwa kuwa umemfahamu Arafa kwa kipindi kirefu, Arafa anapenda nini? Mimi natamani shemeji tuweze kumuibia siri ambazo inawezekana marafiki wanazifahamu ila huenda hajapata wakati mzuri wa kuzifahamu. Arafa anapenda nini? So dakta ama sio? Shemeji anatamani kujua Arafa anapenda nini?
Vingi ninavyovijua mimi. Kikubwa anapenda sana ucheshi, kucheka na kila mtu, kusaidia matatizo yoyote ukiwa nao ukimshirikisha, kama kipo ndani ya uwezo wake anakusaidia. Ukitoa hapo ukienda nje, anapenda sana muziki. Nikiwa naye anapenda sana muziki, na ndio maana hata leo kwenye shughuli yake amecheza sana.
Kwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, anapenda kusaidia watu. Kama una shida ukimweleza anaibeba kama ya kwake.
Ndio. Kabisa.
Lakini sambamba na hilo anapenda mziki. Nyimbo gani anaipenda sana Arafa?
Yoyote ya kuchangamsha yeye anacheza, ili mradi tu isiwe inaboa.
Nyimbo gani ambayo ikipigwa unamkumbuka Arafa hata kama hayupo?
Yaani mimi nyimbo yoyote ambayo najua huyu anaweza akacheza na kuwa namkumbuka.
Mpaka unamfichia fichia hivi. Kuna nyimbo naamini lazima katika urafiki kuna nyimbo ikipigwa mna enjoy sana ukiwa na Arafa, ama mnakumbuka mbali sana.
Kwa sasa hivi siwezi kukumbuka mambo mengi, ila najua tu anapenda muziki.
Mambo yamekuwa mengi. Na ni siku gani ambayo utaisahau katika urafiki wenu? Mna miaka 8 katika urafiki, mmepita mambo mengi. Siku gani ambayo hutaisahau katika urafiki wenu?
Siku ambayo sitaisahau katika urafiki wetu, siku nilotoka kujifungua.
Siku uliokuwa unajifungua.
Ndio. Alinipongeza akati naye alikuwa mjamzito. Kwa hiyo kwanza kabla ya hapo alinitia sana moyo. Mimi nilikuwa muoga, kwa akanitia sana moyo, nashukuru Mungu nilivuka salama. Kwa hiyo huwa nakumbuka sana. Kwa hiyo ilipofika ile siku yake nikamwambia unakumbuka, na wewe basi fanya kama ulivyokuwa unanishauri mimi. Basi na wewe chukua ule ushauri wako ulionipa ufanyie kazi wewe.
Ufanyie kazi sasa tuone. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anakutia moyo sana kipindi cha uzazi mpaka unajifungua, usiogope, homa ya uzazi ikashuka kidogo.
Ndio. Ndio.
Na inawezekana mmepata wakati wa kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii, wenda jikoni hapa na pale. Arafa ni mbobezi wa chakula gani kukipika?
Ndizi.
Anapika vizuri sana ndizi. Bwana shemeji, wewe unapenda ndizi?
Ndio.
Bila shaka.
Ndio.
Basi bwana, hapa umefika. Unasikia marafiki zake wanakuambia Arafa katika jiko ukimpeleka sekta ya ndizi basi sio mchezo. Akosei eh? Inaonekana unamfahamu wewe. Safi. Na mbali na hivyo vitu, Arafa hapendi vitu gani? Vitu gani vinamkwaza Arafa?
Uongo na unafiki.
Uongo na unafiki.
Na unafiki.
Hivyo vitu Arafa havipendi kabisa.
Ndio.
Asante sana dadangu. Dada naye umesema?
Balke.
Sasa dadangu, ukiwa unaambiwa uzungumze neno moja kwa ajili ya shemeji, unaweza ukamwambia nini?
Ampende sana rafiki yangu.
Ampende sana rafiki yako.
Ndio.
Bwana, umesikia mtaalamu, marafiki zake pamoja na wazazi kukabidhi, marafiki zake wanakukabidhi pia. Aisee, asante sana dadangu, naomba niende meza nyingine.
Asante.
Asante sana.
MC Kato Kisha baby.